Nenda pale kwa Bi Khadija, shemeji yetu huyu, sawa?
Ndio.
Kamuulize Mwarabu anakuuliza hivi, aje sasa hivi au aje baadaye? Afu njoo nipe jibu haraka, sawa? Lakini usije ukanipa jibu mbele ya wafanyakazi wangu. Niite pembeni, sawa?
Sawa bosi.
Wai.
Ah, shemeji.
Niambie.
Na vipi?
Oh.
Shemeji shikamoo.
Marahaba, niambie.
Safi mzima.
Sima.
Nimeagizwa bwana na Mwarabu, ameniambia nikwambie kwamba uje aje sasa hivi au baadaye.
Mwambie aje sasa hivi namalizia kumwagilizia hapa mpaka nitakuwa.
Sawa. Bosi wako anatembea na shemeji yetu.
Mke wangu mimi?
Eh.
Wewe unamuelewa vizuri huyo?
Oa, au yaani wewe lengo lako umekuja kutuchora unataka kutugombanisha na bosi au?
Sikiliza, umesikia? Wewe nikwambie kijana, sawa, nakuheshimu. Sawa, na ninaheshimu kazi yangu mimi. Sawa. Kwa hiyo usione jinsi ninavyolima lima hivi, shamba sio la kwangu, sawa, maisha sio ya kwangu. Kwa hiyo vijana kama wanakuwa na donge, vitu vya watu hivi.
Sana sana.
Sawa. Mimi nafanya kazi ili mradi siku ziende. Sawa. Kwa hiyo unapokuja kuniletea taarifa hizi, bosi wangu tunaheshimiana naye. Kwa hiyo bosi wangu najua nimetoka naye wapi. Sawa. Kwa hiyo lengo lako hilo liishie hapo hapo. Tutakosana mimi na wewe.
Sema bosi, ukimcheki huyu jamaa juu mpaka chini, yaani ukimtazama kabisa huyu jamaa, huyu sio muongo.
Hamna, kamekaa kinafiki.
Hamna.
Mimi sio mnafiki, yaani bosi Mwarabu ndo anaituma mimi ndo nafanya kila kitu.
Mwarabu unatoka naye utoki naye? Swali la kwanza. Mwarabu unatoka naye utoki naye? Swali la pili. Mwarabu unatoka naye